Shukran sana kwa kusalia nasi. Basi tuangazie taarifa za michezo. Vihiga United na Wazito FC wamepandishwa daraja hadi ligi kuu ya soka msimu ujao. Timu hizo mbili zimemaliza katika nafasi ya kwanza na ya pili mtawalia kwenye ligi ya daraja la pili. Abula Ahmed anatuletea taarifa hiyo kwa kina.
Siku ya mwisho ya ligi ya daraja la pili nchini ilishuhudia pambano kati ya viongozi Ushuru FC na Vihiga United katika uwanja wa Mumias. Timu zote mbili zikihitaji ushindi ili kunyakua taji na pia kujihakikishia nafasi katika ligi kuu ya soka nchini msimu ujao. Bernard Ochieng alifunga bao la pekee kunako dakika 31 lililowapandisha Vihiga hadi kileleni na kuwakabidhi taji.
Mimi nashukuru kila mtu kwa kile kiwango fulani ali contribute, kwa sababu si timu peke yake, si mashabiki peke yake, si coach, lakini ilikuwa kila mtu alitoa sehemu yake ndogo kuhakikisha kwamba tunafaulu. So mimi nashukuru na nashukuru Mungu, natumainia mambo yatakuwa mzuri. Asante sana.
Goli la kwanza hilo kwa mkwaju wa penalti na bacho kwa manake
Katika mechi nyingine iliyochezwa mjini Narok, Wazito FC waliwatitiga Kenya Police mabao 5-2. Dennis Gicheru na Kennedy Ayako walifunga mabao mawili kila mmoja na kumpa mkufunzi Frank Ouna ushindi wake muhimu zaidi msimu huu.
goli la tatu kwa Labu ile ambayo piga kipa chenge aje kule kata nyongo
Hongera kwa vijana, congratulations, been a long season. Niko na compete against teams ambazo ziko na pesa sana. I've been saying these things since the beginning of the season, eh. We've had our struggles, kulipa wachezaji sometimes been a problem and all that. Hoping that now that we have achieved promotion, that we may get a sponsor or two.
Ushindi huo unamaanisha kuwa Wazito na Vihiga ndio waliojikatia tiketi ya moja kwa moja kushiriki KPL msimu ujao.
Ukiangalia ile goal difference ya magoli 39 sasa pale bao ndio wanapata hamisha kitu nyavuni.
Ushuru watalazimika kuchuana na Thika United katika mechi ya mchujo kuamua hatima yao.
ya moja tu ambayo uzembe wa walinzi wale.